الحمد لله رب العالمين.
Sikilizeni vizuri. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Allah atawachukua wanawavyuoni mmoja mmoja mpaka itafikia wakati hatabakisha mwanawachuoni hata mmoja, atawachukua wote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, ay ja'alu ba'd ar-rijal al-juhal fi maqam al-ulama al-muftin. Watu awam an-nas watawachukulia wenzao ambao ni wajinga, juhal, wataweka katika vyeo vya wanawavyuoni. Bimaana mtu si mwanawachuoni, lakini watu watamchukulia sasa huyu ni mwanawachuoni. Watakapofanya hivyo, Allah asema fasuilu, ay saaluhum an ahkam ad-din, kwa kuwa washawaweka sasa hawa ni ndio wanawavyuoni na si wanawavyuoni, sio ulama, lakini wao watasema kuwa hawa ndio ulama wetu. Kwa hiyo watawekwa pale, watu wataanza kuwauliza ahkam za dini, hukumu ya jambo kadha nini na hukumu ya jambo kadha nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faaftau bighairi ilmin, ay biaraihim wa dhununihim, fayatakallafuna ma la ya'lamun. Watatoa fatwa na wao wakiulizwa, kwa sababu si washawekwa wao ndio wanaovioni, hawatokataa hilo, watalikubali, bali watalipokea vizuri kuwa wao ni wanaovioni. Kisha watakapoulizwa watajibu, lakini watajibu kwa rai zao wao na kwa dhanna zao wao. Kwa hivyo wakajikalifisha kuzungumza mambo ambayo hawana elimu nayo. Wayaquluna ala Allahi ma la ya'lamun, watamsemezea Allah mambo ambayo hawayajui wao. Kwa natija itakuwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia na kusema fadallu wa adallu, fadallu anfusahum, watajipoteza nafsi zao, wa adallu ghayrahum, na watawapoteza wengine. Wao wenyewe watapotea na wengine pia watawapoteza. Fi riwayatin fayabqa nasun juhalun yustaftaun, Allah akiwachukua wanawavyuoni watabakia watu wajinga juhal, wataulizwa fatwa, maswali ya ahkam za dini. Fayuftuna bira'yihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watatoa fatwa na majawabu kwa rai zao, kwa fikra zao. Fayudilluna wayadhillun, watapoteza wenzao na wao pia watapotea. Hapa katika hii hadithi kuna mambo muhimu sana ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama Muislamu ataizingatia makini hii hadithi. يخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث عن سبب عظيم من أسباب الشر والضلال في الأمة. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atueleza sababu kubwa miongoni mwa sababu za shari katika huu umma. Kwa nini afanye hivyo? Wadhalika linahdharahu, ili sisi tutahadhari tusije tukaangukia katika hizi sababu. Wanaslama min sharrihi, tusalimike na shari ya hizi asbabu alizozitaja za kuangamia kwa huu umma. Wa huwa anna al-ummata la tu'ta min qibali ulamaiha. Jambo la kwanza atakatufahamu, umma hauangamii kupitia wanawavyuoni wao. Wanawavyuoni haiwezekani kuwa ni sababu ya kuangamia huu umma. Maadamu Waislamu warudi kwa wanawavyuoni, basi huu umma hauwezi kuangamia.
Na ndio ukaona ahli sunna as-salafiyin wanapozungumza jambo lolote utawasikia wakwambia mwanawachuoni fulani amesema kadha wa kadha wa kadha. Katika kueleza aya hii mwanawachuoni fulani amesema kadha wa kadha wa kadha. Kwa sababu kupitia hao wanawavyuoni hatuwezi sisi kupotea. Allah ashatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haiwezekani kuwa Allah atuelekeza kwa watu ambao watakuwa ni sababu ya sisi kuangamia. Lakini wewe sasa tizama, na hili jambo liko hai leo ajabu, subhanallah, ni kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi ukiangalia aona ile hali ya leo tulionayo, kuwa watu watoa fatwa bila ya ilmu, bila ya kujali. Yani mtu zile fikra zake zinavyomtuma ndivyo anavyozungumza, rai yake yeye anavyoona yeye ndivyo anavyozungumza, si kuwa aelewa maandiko kwa uelewa waliotangulia katika wanaovyuoni. Hana yeyote aliyemtangulia katika mwanachuoni aliyezungumza mambo hayo, yeye ndiye wa kwanza anza kuzungumza. Kwa hiyo umma huu hauwezi kupotea kupitia wanaovyuoni, na ndio maana katika msingi mkubwa wa da'wa salafia, da'wa ya ahli sunna, ni kuwa kuregea kwa wanawavyuoni wa umma katika mambo yanayotokea mapya. Watu watafuta fatwa, waregea kwa ulama. Kama leo mfano wa Sheikh Al-Allam Al-Fawzan, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Rabi', Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa wajulikana. Watu waregea kwao kuwauliza ili wawape ilmu yale wasiyojua. Kwa hivyo umma haujiwi na upotofu na maangamivu kupitia wanaovyuoni, lakini wa innama yu'ta au tu'ta al-umma min ar-ru'us al-juhal alladhina nusibu au nasabu anfusahum ulama lilmuslimin. Umma utajiliwa na maangamivu na upotofu kupitia viongozi wajinga waliowekwa na watu au waliojiweka nafsi zao kuwa ni wanawavyuoni juu ya Waislamu. Na ndio leo utasikia vyama mbalimbali vyafunguliwa, chama cha wanawavyuoni wa kadha wa kadha, kisha wajikuta mijitu imejiingiza pale, wao wajiita wanawavyuoni, ulama usijui wa mahali gani, ha? Jumuiyat ulama Mombasa, kama hivyo ni Tungwe. Kisha jamaa wajitokeza kwambia hawa ni ulama Mombasa. Wakiambiwa si wanaoviona wana kama wadharauliwa, watushukisha hadhi sisi. Mara wasikia sijui kumfungua ofisi ya mufti, jitu jahil lawekwa mufti pale juu. Ukimwangalia kuanzia sura tu kufanana hata kidogo na mufti, lakini ndio awekwa mufti. Na jamaa washadidia mufti mufti mufti, haikuwa na watu, au ajiweka mwenyewe, au waundaji wa hivyo vyama, mtu akajiweka kwa yeye ndio mkubwa wa wanawavyuoni. Kuna mwana wa chuoni aslan huko uliko? Yani ni alim, mtu yasifika kui wastahiki kusifika alim. Mambo ya ajabu sana ndio sasa tuyaona katika umma. Na ukiyazungumza hata ushaona wanketi, aliyesema haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atutahadharisha sisi kutokamana na mtu kama wewe anayejibandika kilemba cha ukoka, jogoo kavaa kilemba, wewe utakufa bure tu shekhi, ya nini? Kwa hiyo imma wajibandika wao au watu wakawaweka wakawachomeka, hawa ndio wanakumbe juhal. Fasuilu faaftau bighairi ilmin, wataulizwa na watatoa fatwa zile za ajabu ajabu. Ndio pale waje kusikia mtu kama hakuna tarawih raka 11, hiyo intungwa hiyo, sio. Hawa ndo hao ruusan juhala wa sasa. Ama ukamsikia mtu azungumza kuhusu hukumu ya kuweka ndevu, jamaa afu liha, maana yake Mtume sema nyoeni ndevu, utasikia raha.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.